Shalom, shalom, mtoto wa Mungu toa pande nne za dunia. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Basi ni jambo kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kunifikisha tarehe hizi, tarehe 31 mwezi wa 10 2021, ambaye amenilinda kuanzia tarehe 1, ambaye amekulinda kuanzia tarehe 1 hadi siku hii tarehe 31 mwezi wa 10 2021. Mimi na wewe sio ujanja tumetumia, sio fedha, sio akili, sio elimu tungetumia ili tuweze kuifikia siku ya leo tarehe hii, mtoto wa Mungu. Na ndio maana nimeona sio kawaida, ni jambo ya kuweza kumshukuru. Karibu mimi na wewe tuungane, twende kumwambia asante. Tumeona wengi wakibadilisha majina yao wakaitwa marehemu. Tumepata taarifa nyingi, tumejionea sisi wenyewe na macho yetu. Kuna ambao tumewasindikiza, kuna ambao walikuwa warafiki wa kiroho, kuna wengine tulikuwa ambao ni wafanyakazi wenzetu, lakini leo hawapo tena, wanaitwa marehemu. Mimi na wewe tumetoa nini? Au hao ni kwa sababu hawakumpendeza Mwenyezi Mungu? Ni kwa maana walikuwa waovu kuzidi sisi. Lakini nataka kujua kwamba yote ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana twende katika siku ya leo tuseme asante na tumkabidhi tena, tuombe kibali kamili mwezi wa 11, ili Mungu atembee pamoja nasi katika mwezi wa 11. Asipokwenda pamoja nasi, tusiende katika mwezi wa 11, basi aende pamoja nasi kama alivyotembea na wana wa Israeli. Na ndio maana tunaenda mbele zake, kwanza tuombe kibali ili tuweze katika huduma ya siku ya leo, maombi ya siku ya leo, ibada ya maombi ya siku ya leo, Mungu akikuwa pamoja nasi. Karibuni mtoto wa Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante Baba kwa uwezo, kwa neema na fadhili zako. Tumeona upendo wako umetuwezesha ufika wakati huu, umetulinda mwezi mzima kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 31. Tumeona Baba ni sio kawaida. Basi tuchukue wakati wa kusema asante, tuchukue wakati wa kusimulia makuu na maajabu yako unayotutendea. Na ndio maana kabla ya kuendelea na ibada ya maombi hii, Bwana, tunanyenyekea mimi pamoja na msikilizaji wangu. Ninakuja kwanza mimi binafsi ninasema, peleleza moyo wangu Baba, inawezekana nimeukosea katika mawazo, katika kufikiria, katika matendo, au mahala ambapo sikuwajibika kama vile ulitaka niajibikie watoto wako wa kiume na kike, mahala ambapo nimekuibia muda. Bwana, naomba nirehemu, nifinyange, nitakase, kagua moyo wangu. Naomba unifue kama mfuaji anavyofua nguo, kufika nguo na ikaifuika kuwa nyeupe, nami fua moyo wangu utakuwa mweupe. Nipate kibali kamili Baba, nipate kibali mbele ya uso wako. Ulisema maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Bwana, naomba ukanirehemu. Ninaishi ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, ninakanyaga ulimwenguni umechafuka, ninatembea katika ulimwenguni ambao unatoa harufu ya dhambi, lakini naomba uniweke huru kwa damu yako Yesu. Nawekwa huru kwa damu yako yotiririka msalabani. Nifue na unitakase, unisafishe, unifanye kiumbe kipya. Sifikie hata siafa mbele ya uso wako, lakini ninaitegemea damu yako Yesu, kwa kuwa damu yako inanifanya kiumbe kipya. Na ninazidi kuomba tena Jehova Jire, na kuomba Bwana Yesu jambo moja kila mara nitazidi kuliomba hadi siku yangu ya mwisho, na kuomba na kusihi, usiruhusu dhambi sikuwe na makao ndani ya moyo wangu, ili uendelee kunifanya kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu.
na kunipa kibali. Basi ninakupa watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike, ambaye anaenda kuungana nami katika maombi ya jioni ya leo, au akikuwa ni asubuhi kwake, au jioni msaada, au jioni, au asubuhi, au mchana, anaojinyenyekesha na kuomba toba. Bwana, usinyamanze kimya, mtembelee katika mchana huyo, jioni ya leo au asubuhi ya leo, ukamtembelee, ukamrehemu, ukamsafishe. Anahitaji rehema, anaomba toba, anaomba toba na msamaha, ananyenyekea chini ya kiti chako cha huruma, ananyenyekea akiomba kuoshwa na kutakaswa. Amechukia, amesikitika kwa yale aliyoyatenda, amesikitika kwa ajili ya uovu, lakini ameukimbilia Bwana. Nani aliyeukimbia kaibika? Umfanye mrehemu, umsafishe kwa damu yako ya utakaso, kwa damu yako ya utakaso ambayo ndio sadaka, naye sadaka ni wewe Yesu. Umfanye kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu kwa watoto wako ambao umeumfanya kiumbe kipya tena muda na saa hii. Basi Mungu, nasimama mahali hapa sio kwa ajili ya mazoezi au nionekane mimi, lakini kumbuka ni kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Jehova Jire, wewe ambao ulioniita ili nifanye huduma yako. Basi naomba unijaze maarifa yako, unijaze hekima yako Bwana, ukachukue nafasi yako, nisionekane wewe ukaonekane, unifanye mimi nikuwe chombo tu, lakini akufanya huduma ikuwe wewe Baba, ukatimize huduma yako kama vile unavyotaka. Na ndivyo maana naomba Roho wako akuwe kiongozi mkuu, atujaza jaza na kila mmoja atakapoungana nami katika maombi ya haya. Bwana, ukamwezeshe mahali alipo, aone mkono wako na fadhili zako katika siku ya leo ya shukurani, katika siku ya leo ya kuomba kibali kamili cha mwezi wa 11. Asante Mungu, achilia mwangaza wa ukangaze, achilia wingo wako ukafunike maeneo haya, malaika wako wakazunguruke maeneo haya. Na ndio maana ninamweka msikilizaji wangu Bwana, ukakwe pamoja naye, ukafungue moyo wake, ukapande neema na baraka ndani yake. Naomba neno hili litakaposikika ingie ndani yake, iweze kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu, aweze utafakari ukuu wako na wema wako Jehova, ila kurudishie shukurani, aweze kuchukua nafasi ya kusema asante Jehova Jire, asante Baba, ninajua utaenda kutenda makuu na maajabu wakati huu. Basi ninanyamazisha shetani, ibilisi na akasikie muda na saa hii na utawala wake wote, hana nafasi. Rika sakorokosiki rimamasikoromokosiki ramamasakoromokosaka. Ninafunga na kuteketeza, nafunga utawala wako wote, hauna nafasi ya kuizuru huduma hii, hauna nafasi tena katika muda na saa hii, lakini utukufu na heshima ni vya Mwenyezi Mungu. Nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu utoa pande nne za dunia. Basi kama nilivyosema, katika siku ya leo ni siku ambaye ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda, kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 31 siku ya leo, tukibakiza masaa machache kuelekea kuvuka mwezi wa 11. Basi hatuwezi kuvuka bila kusema asante na bila kuomba kibali. Na ndio maana mtoto wa Mungu, ungana nami katika siku ya leo. Tumeyaona ambaye ametutendea katika mwezi huyu wa 9, mwezi huyu wa 10. Lakini inawezekana sio wote wamepata kibali, sio wote wamefanikiwa, sio wote wamepokea uponyaji, sio wote wamepata kazi, sio wote wamepata ujazito waliokuwa makahaba, waliokuwa watasa. Sio wote wametoa katika hali ya ukahaba na kumwendea Mwenyezi Mungu, kutoa katika uovu na kubadilika. Lakini inawezekana, na usikate tamaa mara ambapo kufanikiwa katika mwezi huyu wa 10. Na ndio maana ninakuomba, omba pamoja nami, omba kibali mwezi wa 11, ukuwe mwezi wa kwako, ukuwe mwezi wa jibu, ukuwe mwezi wa kuweka hatua kiroho na kimwili, kiroho na kimwili. Yale unayoyatamka siyo kawaida. Mungu anajua. Nakubali kumwambia Mungu, wewe unastahili, na ninaomba nitembee pamoja na wewe katika mwezi wa 11.
Mwambie mwezi wa 11 ni mwezi wangu. Mwezi wa 11 ni mwezi wa kujibiwa mahitaji yangu. Ni mwezi wa kuwa na furaha ndani ya ndoa yangu. Ni mwezi wa kurudishiwa miaka iliyoliwa na nzige. Ni mwezi wa kuamuka tena katika kimani. Ni mwezi wa kumrudilia, wa kutenga muda maalumu wa Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana neno la Mungu tutaposimamia neno fupi tu ya kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni siku ya shukurani na kumuomba kibali katika cha mwezi wa 11. Neno la Mungu inatoka katika Zaburi ya 100, nitasoma mstari Zaburi ya 105, nitasoma mstari wa kwanza hadi wa pili. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Mshukuruni Mwenyezi Mungu, tangazeni ukuu wake, yajulisheni mataifa mambo aliyoyatenda. Shangilieni, mwimbieni Mungu sifa, simulieni matendo yake ya ajabu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia ili kukumbuka na kutangaza yale ambayo ametutendea Mwenyezi Mungu. Ni jambo ya kumshukuru Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Fadhili zake ni za milele, wema wake hatuweze kuhesabu. Ni kweli inawezekana katika mwezi huyu wa 10 na umepita katika magumu na shida na changamoto fulani, lakini Mungu hajakuachia kamwe. Amekuwa pamoja na wewe. Na tumeona kama nimesema, ni wengi wamebadilisha majina wa kuitwa marehemu. Tumepata taarifa kadhalika. Kwa nini leo naishi mimi? Kwa nini mimi nangari napumua? Kwa nini wewe ungari unapumua, mtoto wa Mungu? Ni kwamba unawazidi nini hao wengine ambao wenzetu wamebadilisha majina yao, wafanyakazi wenzetu, lakini hakuna chochote unachowazidi. Ni kwa neema, tunaishi kwa neema na kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Hasiwepo mtu wowote kujisifu na kujiinua, aseme kwamba ni kwa ajili nina fedha ya kujitibisha, ni kwa sababu mimi nina cheo fulani, ninapokuelekea wananitibu haraka, au nina uwezo upata dawa fulani. Nimewaona wengine wakibadilisha majina yao na tena wana uwezo wa kuweza kujitibisha, wana uwezo, wana maeneo ambao mahospitali amekuwa na maendeleo zaidi, lakini leo wanaitwa marehemu. Wanaitwa marehemu. Maana yake ni ile neno niliyosema, Mungu amemuumba binadamu akamwekea na siku zake za kuishi. Aliyo na mamlaka juu ya binadamu, juu ya viungo vya binadamu, juu ya afya ya binadamu ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo asiyebadilika. Hasijake kuwepo mtu wote akukudanganya. Hatuna ujanja wa kutumia, hamuna, sio elimu na sio elimu, sio siasa, sio filosofi, sio fedha ningeweza kutumia hata leo nikiwe mahali hapa au niweze kuzungumza na wewe. Wengi wanalazwa hospitalini, kuna wengine wanapumulia katika mipira, kuna wengine wako katika koma. Wametoa nini? Ni kwamba walitenda dhambi, lakini yote ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunapaswa tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Ndio maana kila wakati naukumbusha neno kutoka katika Wathesalonike, lile neno kila mara ukaweza kulifunga moyoni mwako. Wathesalonike sura ya ile ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Furaheni daima, sareni kila mara, muwe na shukurani kwa kila hali. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Ukisha kuwa na hayo ndani ya moyo wako, utakuwa na amani. Utakuwa na amani. Haijalishi unapita katika changamoto, lakini utazidi kumpa utukufu Mwenyezi Mungu. Utazidi kusema wewe Mungu, wewe ni Mungu, wewe waabudiwa kwa wewe ni Mungu. Utazidi kumpa heshima na utukufu Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ni nani anayepaswa kushukuriwa?
Ni nani tunaomrudishia shukurani na utukufu? Ni Mungu wetu, Mungu aliyetuumba. Kwa ajili ya uumbaji wake anastahili kupokea sifa na utukufu na heshima. Shukurani zote ni zake. Lakini tumemuona, sio kwamba tumeona mabaya tu, tumeona wengine akiwafungua, tumeona wengine akiwatoa katika hali ya uovu, tumeona wengine akiwaponya magonjwa ambaye mbele ya binadamu alionekana kwamba hayawezekane. Tumeona akiwagusa, tumeona akiwasimamia, tumeona akiwarudisha uhai. Wametoa nini? Lakini kwa fadhili na neema, sio kwa ujanja. Lakini sisi tunachokiamini, tunaamini tu kama Mungu anatenda, ana uwezo wa kutenda jambo lolote analolitaka juu ya binadamu, au kutenda jambo lolote analolitaka mbinguni, duniani na chini ya vilindini. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Unaamini hilo, mtoto wa Mungu? Na ndio maana Mungu aliumba binadamu, aliniumba nimtukuze, aliniumba nimwabudu, aliniumba nimshukuru, aliniumba nimrudishe shukurani sifa, nimpe utukufu. Hakuna kingine. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana tunasema kwamba shangilieni, mwimbieni Mungu sifa, simulieni matendo yake ya ajabu. Simulieni matendo yake ya ajabu. Jisifiini jina lake takatifu. Wenye kumcha Mwenyezi Mungu na wafurahie, wamfurahie. Huo ni mstari wa tatu. Lakini mstari wa pili unasema shangilieni, mwimbieni Mungu sifa, simulieni matendo yake ya ajabu. Mara ngapi unatangaza na kuyasimulia makuu na maajabu Mungu anayokutendea? Mara ngapi ndugu yangu nawaambia wengine, unaambia rafiki yako, unamwambia hatuna kimbilio lingine, njoo tuende kwa Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Unavyosikia anakuwa katika tabu, angana anategemea mizizi, angana anategemea waganga wa kienyeji, angana anategemea mabwana mawili. Unamwambiaje wewe ambaye umemupata Yesu? Yesu anaishi ndani yako, hauishi tena, lakini Yesu ni bubujiko ndani ya moyo wako. Unawaambia nini wengine? Kubali kusimulia makuu makuu aliyokutendea Mungu. Wewe amekuponya, amekutendea makubwa, amekujibu katika mahitaji yako, amekuinua tena, lakini unasimulia makuu yake, unawaambia wengine kama kuna Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo anatenda. Leo ninakutuma baba, mama, binti, wewe ambaye umempokea Kristo, umemfanya kuwa Bwana na Mwokozi, au wewe ambaye umeona maajabu Mungu amekutendea, umeona Mungu akikujibu. Ulikuwa mtasa, lakini leo una mtoto. Ulikuwa kahaba, lakini leo umetoka katika njia yako hapa. Kahaba, pepo ya kahaba imeondoka ndani yako. Unawaambia wengine, unawasimulia wengine wangali wanajiuza, unawaambia njoni niwapeleke kwa Kristo, kuna Bwana atakapowalisha. Usiseme kwamba utapata ukiacha kutenda usharati, hautaweza kuvaa, hautapata nguo ya kuvaa, hautapata chakula. Mwambie, simulia makuu ya Yesu, tangaza uwezo na utendaji wa Kristo. Yesu yupo, tuna Mungu mbinguni aliye na uwezo na mamlaka yote, hatuko wayatima. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu, ninayatangaza makuu yake. Yeye ni Mungu, ni jemadari mkuu, ni simba wa Yuda, yeye ni mfalme wa falme. Ni lazima niseme. Kwa nini? Kwa nini unaogopa kusimulia makuu ya Bwana? Kwa nini unaogopa kumshuhudia yale aliyokutendea? Kwa nini? Leo ninakutuma usiogope kusimulia makuu na maajabu Mungu aliyokutendea. Simulia mataifa, waambie wenzako, ambie warafiki zako. Kila mara ninasema kuna rafiki, mnakula pamoja, mnacheka pamoja, mnatembea pamoja, lakini unaogopa kumwambia habari ya Yesu. Unamwogopa kumwambia hiyo shida lako Yesu anaweza. Magonjwa haya ambayo yameshindikana hospitalini, Yesu anaweza. Ni kweli wamepima, ameona haiwezekane, wamekwambia haiwezekane, lakini unachofanya unanyamaza kimya. Wengine unaona kwamba imekwisha, unabaki unanungunika, unasema kwa heri, unatafuta, unategemea waganga wa kienyeji. Njoo kwa Yesu.
Ninakwambia kama imeshindikana mwezi wa 10 na kulalika katika mwezi wa 11, mukimbilie mfalme wa falme. Yesu angala nakaa katika kiti cha enzi. Yesu angala katika kiti cha ufalme. Kwa nini unaogopa? Isingekuwa hivyo singekusimulia, singekwambia, lakini ninajua Yesu yupo, yupo na kazi zake na utendaji wake, hajashindwa. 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 Mwelezee shida zako. Wewe ndio umeshindwa kumwamini, wewe ndio umeshindwa kumtegemea, wewe ndio umeshindwa kumtumaini. Unakata tamaa, unakata tamaa, unaanza kunungunika. Kila mara ninasema Mungu Jehova Jire haonekane katika manunguniko, haonekane katika manunguniko au katika kufikiria kwamba inawezekana. Mungu ataweza kansa hii kuiponya, Mungu ataweza kuiondoa presha hii, Mungu ataiondoa kisukari hiki. Tunasimulia yale tumeyaona. Tumeona makansa akiyatowesha, tumeona wenye ukimwi akiwaponya, tumeona wenye mapresha akiwaponya, tumeona wenye kupungukiwa na damu akiwaongezea damu akipona, tumeona waliokuwa na shida, waliokuwa katika koma, walio katika virema akiwaponya. Ni mfalme, yeye anayoyatenda binadamu hawezi kuyatenda. Luka 18:27. Isipowezekana inawezekana. Anayotuomba, anatuomba uaminifu, kusimama imara. Anatuomba tuepushe na dhambi. Dhambi tu ndiyo itazuia ili usiweze kufanikiwa. Manunguniko na manunguniko, lakini katika shukurani na kumpa utukufu na kusema hata hali iko hivi, hata kuna changamoto, hata kuna shida, lakini wewe ni baba yangu, wewe ni baba, wewe ni Mungu. Sina Mungu mwingine, sina msaada mwingine, sina tumaini mwingine. Utaona, utaona, utaona shida lako ikijibiwa. Utaona Mungu akisema niko hapa mwanangu, nimeshuka nikusaidie. Na sika kishuka atakufuta machozi, hautalia tena, kwa kuwa ndiyo itakuwa siku yako. Haleluya, haleluya. Ni lazima niyasimulie makuu yake, niyasimulie utendaji wake. Basi tunaenda kuomba. Ninaomba ya machache abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Mungu aende kuwa pamoja na wewe. Tunaenda kuomba kibali na kumshukuru. Tunaenda kulalika damu ya Yesu katika mwezi wa 11. Tunaenda kusema asante na kuomba kibali kamili, kibali cha mwezi wa 11, ili Mungu aweze kuwa pamoja nasi, atembee pamoja nasi. Musa akamwambia Mungu, ewe Mungu, ewe Mungu, usipotembea pamoja nami nisiende. Nasi tumwambie katika mwezi huyu wa 11, asipotembea pamoja nasi hatutaweza kitu. Tuombe damu yenye nguvu na mamlaka iweze kuvunja ngome na kuangamiza mitego shetani aliyotega watumishi wa Mungu, aliyotega mbele yangu, aliyotega watumishi wa Mungu, aliyowateka wale ambao na tena tunatumikana pamoja na watumishi wa Mungu toa mataifa tofauti ulimwenguni wote. Tunaenda kuongoa kila mmea ambaye Ibilisi amepangilia mbele ya watumishi wa Mungu, mbele ya watoto wa Mungu, inaenda kuongolewa. Karibuni tuende pamoja na wewe mtoto wa Mungu. Karibuni tuende kumwambia Mungu hatuna mwingine. Twende kumuomba Mungu ili aweze kutembea pamoja nasi. Lakini ukiwa na mgonjwa tena, tunapoomba weka mkono mahali pale unapoumia, kwa kuwa Yesu anapokuja kuvunja na kuteketeza, kuongoa mipango na mitego ya shetani, atakutana na wewe tena akuponya, atakutana na wewe tena na kukugusa. Anapokwenda kuongoa, malaika wake anaposhuka, kwa kuwa yeye akamwambia Yoshua, kuna Mungu, akasema ni mimi. Mimi ni komando wa jeshi ya mbinguni. Mungu ana jeshi. Twende tumwambie aongoe, ashushe jeshi lake kuvunja na kuteketeza, kuongoa mitego ambayo ametega juu ya familia yetu, ametega juu ya ndugu zetu, juu ya watumishi wa Mungu, juu ya watoto wa Mungu, lakini ili natembee pamoja nasi. Bila kusahau tena kwenda kusema asante. Tunaenda kuomba mtoto wa Mungu.
Inasafisha damu.
Baba Mtakatifu, Mtakatifu sana Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa fadhili zako za milele. Ninasema asante kwa yale yote ambayo umenitendea. Asante kwa yale umetendea msikilizaji wangu. Asante kwa neno hili ambayo umetukabidhi siku ya leo. Umetutuma kusimulia makuu yako, kusimulia utendaji wako. Umetutuma tukushukuru na turudishe sifa zako kwako. Ni kweli Baba, unastahili kupokea shukurani zote. Tumekuona katika mwezi wa 10. Haijalisha tumepita katika changamoto, lakini umesimama. Kuna mengi ambayo umeyatenda. Kuna mengi umetendea watoto wako, mtoto huyo wa kiume na kike. Kuna wengi umewaponya magonjwa ambayo walikuwa wanategemea hawatapona. Kuna ambao umewajibu. Kuna wajawazito wamejifungua salama. Kuna ambao umewasaidia tena ambao walikuwa wanapromosha mimba lakini wakajifungua salama kwa uwezo wako, ambao walikuwa wameambiwa kwamba itawezekana watazaa walemavu, lakini ukitengeneza watoto ndani ya tumbo zao. Jehova Jire, ni nani kama wewe? Ni nani tunaweza kusema asante Baba? Tumeona wengine ukiwaponya magonjwa ambaye walikuwa wanategemea watapona. Bwana, kuna wengine umewajibu, umewapa kazi, wengine umewasaidia, wengine umewapa wachumba, wengine umewafukisha tena, wengine umewahamisha tena, umewasaidia katika uhamishaji mara ambapo palikuwa magumu, wengine umewakabidhi uraia wa pili. Bwana, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante. Ninasema asante Baba, nikiona makumi watende watoto wako. Asante tena ambao umenikabidhi wengine wa kuungana katika mwezi huu wa 10. Umenipa wengine utapoungana kuitangaza neno lako, kuisambaza neno lako. Ninawaweka mikononi mwako. Ninasema asante Baba kwa ajili ya Patrick, ninasema asante kwa ajili ya Rafaeli, ninasema asante kwa ajili ya Aniseti, ninasema asante kwa ajili ya dada Jessica, ninasema asante kwa mwezi huu wa 10 Baba. Asante kwa makuu na maajabu umefanya. Asante, nimekuona ramamasi rita korokota rikasi koromokosika ramasaka. O Baba dadarokotorokosika, wewe ni Baba, wewe ni Jehova Jire, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Wewe ni Mungu asiyobadilika, wewe ni Mungu wetu Baba, unatenda makuu na maajabu. Ninasema asante Jehova Jire, ninasema asante kwa makuu yako, asante kwa kuwagusa watoto wako, asante Baba kwa kulinda watumishi wako, asante Baba na kulinda viongozi, asante kulinda viongozi wa mataifa, asante kulinda wale wanaotusimamia Baba. Tunasema asante, asante katika mwezi wa 10, asante kwa yale yote umeyatenda ambaye tuweze kuyasema, hatuweze kuyajua, na ndio mengi Baba. Umetuepusha na mauti, maana ambapo Ibilisi aliandaa mauti, ukaondoa mauti mbele zetu, mbele ya watumishi wako, mbele ya watoto wako. Tunasema asante Baba, asante Jehova Jire rasakoromokosakatanta oromomasikaramamamasokoromokusika ritatatorokotorokosika ramasakoromokotika ramakasaka. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, hakuna mwingine Baba angetulinda, hakuna mwingine angetulinda. Jehova Jire, ni nani wewe unaitwa Jehova? Wewe ni wewe umetulinda Jehova. Tumekuona mwezi wa 10, tunasimulia makuu na maajabu, tunasimulia yale uliyoyatenda. Shukrani zote zikurudilie. Asante kwa kulinda ndugu zetu, asante kwa kulinda familia zetu, asante mara ambapo shetani alikuwa amejiinua, umeangamiza, umemuaibisha Ibilisi, umeonekana Jehova. Endelea kupokea shukrani zote bila kupunguza, ni zako. Utukufu na heshima ni vyako, utukufu na heshima ni vyako. Tunaungana na watumishi wa Mungu kutoka mataifa tofauti, kutoka pande nne za dunia, tukisimulia makuu yako. Tuungane na watakatifu, tunasema asante Baba. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Baba, wewe ni Mungu unaoitika. Tunapokuita tunakuona, tunapokuita katika tabu tunakuona. Ulisema niite, na ndio neno uliosema Baba, niite katika tabu. Baba sikara masakoromokota Tarakatakorokosikoromokota rikatakarokotokosokoromokoта. Ulituepusha Jehova, ukatulinda Jehova, ukazemba Baba salama sakorokosiki, ukatembea pamoja nasi. Asante kwa yote umetutendea katika mwezi wa 10. Umetendea kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 31 siku ya leo. Watoto wako wakisema asante, wanaokushukuru uliowatendea, uliowavukisha, uliowaponya, uliowawezesha. Nasema asante tena, nikiungana nao nasema asante, nikiungana nao nasema asante. Utukufu na heshima ni vyako ewe Mungu wetu. Asante Baba. Basi ni wakati mzuri tunaenda kuomba kibali. Mtoto wa Mungu, naomba pamoja nami, naomba inua mikono yako kwa kuomba kibali. Omba kibali kwa ajili ya mwezi wa 11. Baba, tunakuja kwa ajili ya kuomba kibali mwezi wa 11. Tunakuomba kuongoe. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo Nazareti. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo Nazareti. Mahala ambapo Ibilisi alikuwa ameandaa, alikuwa ameweka mitego juu yetu, juu ya watumishi wa Mungu, juu ya mtumishi wa Mungu, juu ya Jessica, juu ya Rafaeli, juu ya Patrick, juu ya Aniseti, juu ya watumishi wote ambao tunaungana, juu ya watumishi wa Mungu toka pande nne za dunia. Bwana, nakuomba na kusihi, tunaomba kibali mwezi wa 11. Naomba ukaongoe kila mumea shetani alikuwa ameandaa, alikuwa ameandalia, amekuwa ameweka mbele zetu, kila mitego yote alikuwa ameweka katika muda na sahihi, malaika wako Mikaeli akaweza kuvunja na kuondoa kitakasa koromokota kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Tunatengua mitego yote, tunavunja na kuharibu, tunasambaratisha kila alichokuwa ameandalia juu yetu, juu ya ndugu zetu, juu ya familia zetu, juu ya ramasaka ramakata oromokosi karima masika oromokosokoromokota ritaratantoromokoti kasikoromokota. Bwana, tunaondoa, tunatengwa kwa jina la Yesu, tunatengwa kwa jina la Yesu, tunavunja kila ngome, kila ngome za ulimwengu shetani. Shetani ukasikie muda na saa hii na utawala wako wote, kila ukiwa umeandaa juu yetu, juu ya watumishi wa Mungu, juu ya watoto wa Mungu, katika mwezi wa 11 tunakiondoa, tunakiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na vunja la kutaratata o tratata tata tata tirikata tata kwa jina la Yesu, na ponda la kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Tunaomba kibali kwa ajili ya neno lako, kibali juu ya watoto wako, kibali juu ya watoto wako wanama masikara makatoro mokotika. Baba, tunaomba kibali, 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 kibali Jehova, tunaomba kibali Jehova. Asante Bwana Yesu, tembea pamoja nasi, ongoza watumishi wako katika mwezi wa 11 Baba, ukaonekane Jehova, ukawajibu ambao bado kufanikiwa mwezi wa 10, ukawajibu Jehova Jire, ukafungue vifungo vyao Baba. Wewe ni Baba, wewe ndio Mungu wetu, kibali kamili kinatoka kwako. Tunaomba kibali kamili, kibali cha neno lako, kibali cha kuitangaza habari njema. Tunaomba kibali Jehova, kibali cha watoto wako, naomba kibali cha watumishi wako, kibali masakarimata korokosi karamaka korokota ti tata toromokota. Asante Yesu Mesia. Naomba kibali kwa ajili ya watumishi, kwa ajili ya wakuu wa mataifa, kwa ajili ya viongozi, kwa ajili ya wasimamizi, wakuu wanaotusimamia wa mataifa, viongozi wa mataifa. Bwana, ongozi na hekima, naomba kibali juu yao, naomba kibali juu yao. Asante Mungu wetu, asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante Baba, ninaomba kibali cha watumishi wa Mungu wote. Tunaomba kibali Baba. Asante kwa kibali Jehova. Asante, unaitwa Jehova Jireh, haufananishwi na kitu chochote. Wewe ni Adonai Baba, wewe ni Baba yetu, wewe ni Baba, wewe ndiyo Baba uliotuumba, Baba wetu. Wewe sio miungu, wewe sio Mungu, wewe ni Baba Jehova. Tunasema asante, asante kwa kibali, asante wewe Adonai, asante wewe Eshidai, asante wewe Shalome. Naachilia amani tena ndani ya mwezi wa 11.
Achilia ukuwe mwezi wa furaha, ukuwe mwezi wa kujibiwa, ukuwe mwezi wa shukurani juu ya watoto wako wa kiume na kike. Ulete amani, ulete upendo, ulete ushirikiano, ulete uelewano. Asante Mungu wetu, asante Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ulete furaha, furaha kutoka kwako juu ya watoto wako. Tunaomba kibali kamili. Asante kwa kibali, asante kwa kibali, asante Mungu wetu, asante kwa damu yako, asante kwa kibali Jehova Jire, asante Yesu, utatembea pamoja nasi, asante kutakuwa pamoja nasi katika mwezi wa 11. Mama Sakarita Tanto Oromoma Oromo mama sika mama mama sika rima mama sika oromokota. Asante Baba kwa kila wakati na kila mtu utakuwa pamoja nasi, utatembea pamoja nasi, utapapa pasiko romo mama sika rima mama sako romokosaka, na utukufu na heshima ikurudilie. Asante, pokea utukufu. Asante kwa ajili ya watoto wako wa kiume na kike. Asante Mungu. Basi utukufu na heshima ikurudilie kila wakati, masaa 24 na kwa 24, utukufu wote ni wako, shukrani zote ni zako. Sisi tuko chini ya miguu yako na kutimiza huduma yako uliyoweka ndani yangu, ulioweka ndani ya watumishi wako. Asante Mungu. Basi inuliwe na ihimidiwe milele na milele. Nasi tunaomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri katika mwezi wa 11. Nikutakie furaha, nikutakie kufunguliwa, nikutakie jibu katika mwezi wa 11. Nikutakie umuone Mungu, nakutakia utembee na Mungu, nakutakia afya, afya njema, ili uweze kumtumikia vema Mwenyezi Mungu. Nakutakia kujibiwa mara ambapo kuweza ujibiwa, umuone Mungu akikutendea makubwa. Asante, ubarikiwe sana, nawe ni wakati mwema, tutazidi wakati Mungu atakaponipa kibali. Na ndio maana ninasema kila wakati unahitaji kutuma message niambie ni kweli kwenye magrupu. Maana yake situme wakati sitatuma maombi, maana yake watumishi wengine wanatuma maombi kwenye magrupu, na ndio maana sitaweza kutuma kila wakati, na kwa muda mwingine kuna sikiliza wengine au kwenda kwenye huduma huko katika taifa hii ninapoishi. Basi ndio maana ninasema kwamba wewe ambaye unahitaji maombi kila mara kila siku, utaweza kunijulisha na kunitumia message, kuomba namba zangu au kuangalia kwenye mtandao, ili niweze kuunganisha na grupe, ili kila siku upokee ujumbe wa Mungu. Ubarikiwe sana, ubarikiwe tena, ubarikiwe mtoto wa Mungu. Mungu anakupenda. Kwa heri.